Okay, vita inaendelea Ukraine na Urusi, hakika imekuwa ni vita kubwa sana, kila mtu amekuwa akitazama kwa kiasi chake, lakini Korea Kaskazini imefanya jaribio jingine la makombora manne. Wanajeshi wa Korea Kusini wamesema makombora hayo yamerushwa kutoka kwenye roketi tatu tofauti na kuelekezwa baharini. Wiki iliyopita Korea Kaskazini ilirusha kombora jingine ambako hata hivyo lilifeli. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho kinaendelea sana kupita kwenye mitandao ya kijamii. Hapa inasemekana kwamba rais wa Korea Kaskazini anaonekana kama anajaribu hivi mradi kuwaonyesha kwamba na yeye yuko imara katika jeshi. Sasa hiki ni kitu kibaya sana, kwa sababu mara nyingi ameonekana akiwekewa vikwazo na Marekani na nchi zenye ule umoja wa NATO, kwa sababu kitu ambacho anakifanya si kizuri zaidi. Lakini mwisho wa siku hali ndio hizo ambazo zinaendelea. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina muda na wakati wote, kwa sababu sisi kazi yetu hapa ni kukuhabarisha na kukupa notification mbalimbali ambazo zinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo, kila kitu kwetu ni fursa kama zilivyokuwa fursa nyingine, kwa sababu kazi kubwa Mandai TV ni kuelimisha, kuburudisha na kujuza vingi na kwa kina zaidi.